Karibu tena Azam Complex Chamazi, mchezo wa pili katika siku hii ya nne ya mashindano ya mkuu wa majeshi. Huu ni mwingine, huu ni mechi nyingine ambayo pengine wanaweza wakarejea katika hali nzuri kabisa, lakini tuone kama watafanikiwa. Mwamuzi wakati ni Jafet Smart, Oscar, yuko Ismail Mata. Kabumbu imeanza kipindi cha kwanza. Asalamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana Azam Complex Chamazi. Karibu sana mzalendo wa Tanzania. Karibu sana tushuhudie mchezo wa CDF Cup, mashindano ya mkuu wa majeshi Ngome DFHQ wakiwa dimbani dhidi ya Navy, kikosi ama kamandi jeshi la maji. Kwanza weka pasi ndani huko, nafasi kwao ndani kule, shoot, na kaa mara kabisa. Eric Milo alikwenda kunyosha Abdallah Chilemeke, shuti ambalo alikuwa wao. Said kuingia na 1-2, nafasi kwa Navy kwenye box, ameingia namna gani hapa? Jafet amefunika kwamba alicheze mpira kwamba ni fair challenge, ameweza kuondoka Athman Kisatu, lakini ukitazama kana kwamba Rashid Ali aliingia uvunguni kwa macho ya kwanza. Nafasi kwa Ngome huku, nafasi amekwenda kujitupa kama samaki na kuwapa bao la kwanza Ngome katika haya mashindano. Ulisaka lango uji na uvumba la Navy, wanapata bao la kwanza la mashindano. Fashano alikwenda kujiweka rehani, kana kumwaga maji ndani ambayo amekwenda kutumia vyema sana na Hamis Julius. Na gani hapa? Hey. Geukia nyumbani kwako, hey. Utakuja ukosti watu haya. Wanasogea tena Julius kwenye box, ameingia Julius anapambana namna gani hapa kwenye kamba. Shambulizi pambanishi kilifanya wakati huu Idi Selemani linakwenda kuwapa matunda ya kikosi cha Ngome. Kamandi ya Navy hawaamini kile ambacho anakiona. Alipambana kweli kweli Idi Selemani dhidi ya takriban wachezaji watatu, lakini pambanishi kaenda kukutana nao wenyewe. Mpira ambao aliupiga Omar Shaban ukaenda kumgonga jezi nambari 14 Athman Kisato ambaye ni kiungo wakati. Haya, nafasi kwa Athman, namna gani mpira wa pili ambao ameunasa tena golikipa Abdullah Chimeleke, kwani Hassan Gumbo Mari ule. Pasi imekubalia ndani kwa Omari, kwa Hassan Gumbo Mari, Mrope cross ndani huku, weka utosi ule, lakini free header kabisa ile, na kupiga free header kabisa. Nafasi kwenye box huku, Fadhili Mrope, Omari 1-2 imekubali nafasi kwenye box, lakini ameingia funguni vizuri kabisa. Sababu Mata ametoa kadi ya njano, walimegana 1-2, alafu kisha Ismail Mata akaenda kuwa kwanza, kaenda kuteka riski kwenye eneo la ulinzi, kaenda kutandika ni Ismail Mata, na wameanza haraka haraka sasa. Nafasi ndani kwa Fadhili Mrope, anaingia funguni, nafasi oh, namna gani hapa, anakwenda kusafisha clearance nzuri sana kwenye goal line akifanya Rashid Ali na kuweka salama Ngome. Almanusla aweze kuruhusu bao. Tazama, Fadhili Mrope alikuwa mpira wa kwanza, lakini afanya kazi kubwa sana mlinzi, jinsi ambavyo alikwenda kujiweka rehani, licha kwamba alipambana Mgala, lakini pia akawepo pale Rashid Ali. Naam, kipindi cha kwanza mwamuzi Jafet Smart ametamatisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndio hichi kimeanza, na unaendelea kuwa nami Leonard Msikula, mambo wa juu, nikiwa na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea Azam Complex Chamazi. Cha tuone jaribio hilo ndani kule, mpira ambao unapita.
Ali Bilali Mwale kwenda kujaribu kweli kweli, lakini hajaweza kufanikiwa. Kile cross ndani, control mali imefanikiwa. Gumbo Mari anapambana kwenye box, nafasi kwa Navy. Ali Bilali Mwale ambaye alikuwa anakwenda kuambamba katika eneo la hatari, ikamkuta, lakini mpira ambao ulijaa kwenye mguu, lakini hakuwa na sheba. Off targets ya kwanza, off target ndani kule, off targets. Zaid jezi nambari 20 alimchungulia vizuri sana, tazama kwa kidogo tu mchezaji Omari Hassan Omari, Hassan Omari kwenye box, Hassan Omari bado nafasi namna gani hapo, anashindwa kumaliza, lakini katika eneo la kuotea amenaswa, kitu ambacho Hassan Gumbo Omari amekuwa nacho mguuni mwake, lakini naanza kona fupi ndani kule inachukuliwa vizuri kabisa kwa Eric Mailo. Mchongo kona moja nzuri sana, lakini haijaweza kuwa na faida. Kwa mpira kabo ndani kule gonga mwamba. Haya, nafasi kwa Ngome, nafasi kwa Hamad Juma, ilikuwa ni nafasi kwa Hamad Juma. Haya, nafasi kwa Navy sasa, kwenye nafasi huyu hapa ni Said kwenye lango la Ngome, hata moja, lakini haiko sawa sawa. Jafet Smart anamaliza dakika 90 za huu mchezo, ni full time. Ngome mabao mawili, Navy mabao hajapata kitu.